Aliposti posti iliyoonyesha picha ya kwake yeye na mume wake wakati wa ujauzito pamoja na mtoto ambayo imeandikwa RIP. Habari mwanafamilia wa Bongo Buzz TV. Karibu kwenye chaneli yetu ya Bongo Buzz yenye habari za kweli na uhakika kabisa. Sasa leo napenda kukuletea habari moja hivi ambayo imechukua sura mpya katika mitandao ya kijamii. Yaani habari hii iliwashtusha watu walipoiona, yani habari inayohusu mtoto wa NANDY. Kama ni mfuatiliaji wa mtandao wa kijamii utaona kwamba siku ya jana jioni dada NANDY aliposti posti iliyoonyesha picha ya kwake yeye na mume wake wakati wa ujauzito pamoja na mtoto ambayo imeandikwa RIP. Alafu juu ya picha hiyo kulikuwa kumeandikwa hii ndio sababu ya kifo cha mtoto wa NANDY na Billnass. Tazama, pakawekwa kodi za YouTube pamoja na neno tia neno moja. So dada NANDY bwana aliposti hii picha akiomba, akidai kwamba hata kama yeye ni msanii au ni mtu maarufu, lakini ifike mahali kwamba waheshimiwe. Kutokana na habari hii kwamba haikuwa ni habari ya kweli, ni mtu aliamua kuposti ili kutafuta umaarufu, let's say kutafuta umaarufu kwa ajili ya kazi zake. Sasa bwana Bongo Buzz TV wakasema haiwezekani, inabidi tutafute chanzo na sababu ya nini ilipelekea huyu ndugu kuposti kitu kama hicho, yani kumzushia kifo mtoto wa NANDY ili hali mtoto wa NANDY yupo hai. Kwa hiyo tukachukua kodi ile tukaangalia, tukatafuta, unajua bwana habari bwana ni lazima utafute. Kwa hiyo tukatafuta, tukapata hii habari kwa kina. Bwana huyu tukampata huyu jamaa, tutakuletea picha zake hapa, na kwa jina anaitwa Baraka Oscar Shina Boy. Jamaa huyu bwana, tabia zake bwana ni za ajabu sana. Ameweza hadi kuzusha vifo vya watu mbalimbali. Ameweza hadi kumzushia kifo mama yetu, Mama Samia Suluhu. Ukiona picha zake anazoposti katika mtandao wa Facebook, anaposti picha za kuwazushia watu mbalimbali, wasanii wakubwa na wasanii wote anaowazushia kuhusu kifo ni wasanii wetu wakubwa wa Bongo, au tuseme wasanii wa Tanzania. Maana utaona hapo kamzushia Angela, kamzushia Harmonize, kamzushia Aslay, kamzushia Rayvanny, kamzushia Zuchu. Yani ni mtu ambaye anatafuta, kwa Kiswahili cha leo tunasema anatafuta kiki. Kwa hiyo kiki yake yeye ameona kwamba kutoka kwake kiki yake ni kuzushia wasanii wa Bongo kuwa wamekufa. Imagine akamzushia hadi mama yetu, Mama Samia Suluhu kwamba ni marehemu. Kwa kiukweli ni mtu ambaye hajafanya vizuri na inasikitisha sana, kwa sababu kikawaida tu hauwezi ukaamka hata kama unataka umaarufu ukaamka na kutaka, yani na kuwazushia wengine kifo ili hali unajua wako hai. Alafu mbaya zaidi tulichogundua kwamba huyu mtu ni underground, yani ni msanii ambaye anataka kutoka, na si msanii wa Tanzania, ni msanii wa jirani hapo, ni msanii wa Kenya, lakini namna anayotaka kutoka si namna nzuri. Anatumia vibaya mitandao tuseme. Picha zake nimekuwekea hapo pamoja na jina lake analotumia huko Facebook ambako anaweka code zake za YouTube, lakini anaandika habari ya uongo, anaweka na code ya YouTube. Utakapoingia kwenye YouTube yake utakutana na video zake. Kwa hiyo anatafuta viewers wa kwenda kuview kwenye video zake kupitia habari za uongo, habari za kuzusha, habari za kifo. So huyu hapa, utazame na picha zake hizi ambazo amekuwa akiziposti katika mtandao wa Facebook ili kupata viewers au kupata umaarufu.